Habari na karibu mpenzi mtazamaji wa NEC TV katika mfululizo wa vipindi vya elimu ya mpiga kura. Utoaji wa elimu ya mpiga kura ni moja ya majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Leo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetembelea shule ya sekondari ya Kahororo iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba mkoani Kagera na kutoa elimu ya mpiga kura kwa wanafunzi na wafanyakazi wa shule hii, na hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Mimi ni Hussein Makame, karibu. Baada ya kukaribishwa kutoka kwa wenyeji wa shule hii, mkurugenzi wa huduma za sheria wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Emmanuel Kawishe anafungua pazia la elimu hii kwa kueleza nafasi ya wanafunzi wa shule za sekondari katika uchaguzi.
Ni wapiga kura watarajiwa, wengine tayari ni wapiga kura. Kweli si kweli? Kweli. Wangapi walishajiandikisha kupiga kura? Nyosha mkono wako. Usiseme wote bwana, kuna wengine hapa na miaka 16 sasa hivi. Ah, okay, wengine hawakupata nafasi ya kujiandikisha kipindi kile. Si ndio? Wangapi walishapiga kura? Nyosha mkono wako kama ushapiga kura. Sio ya kumchagua head prefect mjue. Kura ya kumchagua rais, mbunge na diwani. Mshawahi kupiga? Ah, safi sana.
Baada ya utangulizi huu, mkurugenzi wa huduma za sheria wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anapima ufahamu wa wanafunzi hawa juu ya sifa za mtu anayepaswa kuandikishwa kuwa mpiga kura.
Tuanze na rafiki yangu hapa. Huna haja ya kusimama, ongea tu atakusikia. Au amefikisha miaka 18. Rafiki yangu unashika kidevu japo una ndevu. Ehe. Wewe huyo huyo. Yes.
Awe na umri wa miaka isiyopungua 18.
Isiyopungua 18. Rafiki?
Awe mwenye akili timamu.
Awe mwenye akili timamu. Hebu nisikie upande huku, mkono mwingine naye atuambie huko. Kaka. Ongeza sauti kwa jamaa kule akusikie bwana.
Awe raia wa nchi husika.
Awe raia wa Tanzania akasema, mnakubaliana naye? Ndio. Nyingine tena? Sijaona mkono tena hapa. Ah, majamani, my excellent, unajua jamaa na akili sana, hata sijafundisha naanza kumaliza. Mimi narudi zangu Dar es Salaam. Lete maneno kaka.
Awe amejiandikisha kwenye kitabu cha kupiga kura cha kudumu.
Awe ameandikishwa kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, sio? Aweze kwenda kupiga kura. Tuendelee. Sifa ili iweze kuandikishwa. Hawajafanya. Mbona unanong'ona Twaiba? Yaani huyu dada mmoja tu ndo unamuonea aibu kiasi hicho unashindwa kuongea. Leo angekuwa dada wengi hapa. Hey.
Darasa hili la elimu ya mpiga kura linahamia kwenye ufahamu juu ya majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Ehe kaka. Hiyo inaruhusiwa, tulieni.
Tume ya Uchaguzi ya Taifa inayoitwa NEC.
Yes.
Majukumu mbalimbali.
Moja wapo
kwanza ni kuandaa zile ballot papers.
Kuandaa ballot papers, ehe.
Determine the polling stations.
Yes.
Ina kazi nyingine ya determine the usajili wa wagombeaji.
Sawa sawa.
Nahisi najua sasa.
Yes. Yaani ukisimama kimya kimya kama mwanajeshi, hamna kujikung'uta. Ehe.
Ya Tume ya Uchaguzi ina majukumu mengi.
ndio
Ila makuu ni kwanza kabisa kusimamia zoezi zima la uchaguzi tangu mwanzo mpaka mwisho, na vile vile kutoa matokeo ya uchaguzi kwa muda husika.
Yes. Inaonekana kwamba mnafahamu kwa asilimia kubwa, jipigieni makofi. Mnanirahisishia sana. Sehemu zingine ukienda inabidi uanze kwanza kwa kubembeleza. Jamani tunaelewana eh? Si eti unabadilisha na sauti mwenzio. Ukikaza sauti tu wamezira. Lakini nyie naenda kwa urahisi kabisa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wangapi washawahi kuiona katiba? Ikoje? Kama tembo au kama mbuzi? Ushawahi kuiona? Ikoje? Kijitabu. Kama mbuzi? Kama tembo? Ni kijitabu. Kama hii? Hii ni katiba? Hapana. Alafu na nyie msinidanganye mjue. Ndio hii hapa?
Hapana.
Inafanana kama hii?
Ndio.
Hii ndio katiba? Ndio. Sasa unajua mna akili nyinyi? Au mmesoma? Basi jipigieni makofi. Ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaianzisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina wajumbe 7 ikiongozwa na mwenyekiti ambaye lazima awe jaji wa mahakama ya rufaa au mahakama kuu au mtu mwenye sifa za kuwa jaji na amekuwa nazo hizo sifa, au sifa za kuwa wakili na amekuwa na sifa hizo kwa kipindi kisichopungua miaka 15. Makamu mwenyekiti sifa zake ni hivyo hivyo. Kwa sababu ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo imezaliwa kutoka na nchi mbili, Zanzibar na Tanganyika, si ndio? Kwa hiyo mwenyekiti akitoka upande wa bara, makamu anatoka upande Tanzania Zanzibar, na vice versa is true. Si mnaelewa? Ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 inaweka majukumu ya tume kama ambavyo mmesema: moja, kusimamia, kuratibu na kuendesha zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kusimamia, kuratibu na kuendesha uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya madiwani kwa Tanzania bara. Kusimamia uchaguzi wa rais na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kusimamia uchaguzi wa madiwani kwa Tanzania bara. Kugawa nchi katika majimbo mbalimbali ya uchaguzi. Ukiendelea ile ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 A for embe, sawa eh? Inasema kwamba tume itafanya majukumu mengine ambayo yataainishwa na sheria iliyotungwa na Bunge. Sheria mojawapo iliyotungwa na Bunge ni Sheria ya Taifa ya Uchaguzi. Hizi hapa tuna sheria nyingi nyingi humu ndani. Kwa hiyo hapa ziko nyingi, ziko kama 4 hivi. Nimeunda ka compendium kangu hapa. Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ni hapa tunayoiona kwa mbali. Wengine najua hamwezi kuiona, lakini mliokaa mbele mnaona kwa niaba yao. Kutokana na hiyo ibara, kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinaipa Tume ya Taifa ya Uchaguzi jukumu la kusimamia, kutoa, kuratibu na kuwasimamia watu ambao au taasisi zinazotoa elimu ya mpiga kura. Kwa hiyo tume inatakiwa itoe elimu ya mpiga kura kama ambavyo katiba inasema haki ya kupata taarifa. Kwa hiyo nilivyo hapa sasa nimesimama kwa mamlaka ya katiba na Sheria ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa mimi natoa elimu kwenu, na pia tume imealika asasi ziombe kutoa elimu ya mpiga kura.
Mkurugenzi huyo huduma za sheria wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anaeleza moja ya sababu za kwa nini Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatekeleza mkakati wa kutoa elimu ya mpiga kura.
Tukagundua kwamba tunaandikisha wapiga kura wengi sana, lakini wanaojitokeza kupiga kura ni wachache.
Baada ya kuzungumzia mambo mbalimbali ya mchakato wa uchaguzi, mkurugenzi wa huduma za sheria wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Emmanuel Kawishe anatoa nafasi kwa wanafunzi kuuliza maswali kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu uchaguzi.
Naitwa Dickson Zefania. Nilikuwa na swali pia naoni hapo hapo kwamba mmechukua njia gani, yani mmefanya njia gani za kuhakikisha kwamba ile idadi ya watu ambao wanaandikisha kupiga kura itaendelea kupungua, kwamba watu walioandikisha kupiga kura wapige wale wale. Alafu hapo hapo juu yake naoni kwamba tunajua swala la kuchagua rais ni kwa watu wote, ni kwa watu wote, na unaweza ukapiga kura kwa sehemu yote. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba kama sasa ikitokea mtu kwamba hiyo siku ya kupiga kura imefika, yuko labda kaandikisha kituo fulani, lakini atakuwa ni yuko, yani yuko nje ya hicho kituo, basi tulikuwa naomba kwa sababu ya rais apige kwenye kituo hicho alichoko huko.
Sawa, Henry Enoch, nasoma kidato cha sita. Nina swali moja hapo kwamba kuna kazi moja umesema kwamba Tume ya Uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania NEC inahusika sana sana na uchaguzi wa madiwani kwa Tanzania bara. Sasa nitaka kujua ni kwa nini haihusiki na uchaguzi wa madiwani kwa Tanzania visiwani.
Naitwa Ismail Thomas Omwanda. Kwanza nashukuru sana kwa elimu uliyotupatia juu ya upigaji wa kura. Ila swali langu ningeomba tu kuuliza kwamba katika maelezo yako umeweza kuelezea kwamba kwa upande wa rais, kama endapo kuna Makosa yamefanyika na matokeo yakishatangazwa, hakuna mamlaka yote ya mahakama ambayo inahusika kutengua yale matokeo. Sasa ningependa kujua, je, nyie kama tume, pamoja na kwamba hizi sheria zipo, je, mmejipangaje kurekebisha hizi sheria ili kwamba hata kama matokeo endapo kuna matatizo yatatokea katika uchaguzi wa urais, wakayabadilisha angalau kwa wale wapiga kura wakaridhika na yale matokeo halali yatakayotangazwa. Lakini vile vile kumekuwa kuna tetesi hususan katika kipindi cha upigaji kura kwamba kura bandia zimekuwa zikikamatwa maeneo mbalimbali ndani ya nchi. Hii ikionyesha dhahiri kabisa kwamba tume nzima yani haijajipanga vizuri katika kusimamia upigaji kura kwa sababu hakuna usalama. Sasa nyie kama tume mmejipangaje katika kuhakikisha ili kwamba kura zinapopigwa zinakuwa zinasimamiwa na zinakuwa halali hakika?
Je, ni yapi majibu ya maswali haya?
Mtatumia wale walioandikishwa wote wapate kupiga kura. Njia ambayo inaweza kutumika labda tufanye kama Australia. Australia ukishaandikishwa usipopiga kura, kama ni mwanafunzi wa kidato cha sita uruhusiwi kwenda chuo kikuu. Hospitali upate matibabu. Yes. Safi sana. Labda tufanye hivyo kwa sababu kujiandikisha ni hiari, kupiga kura ni hiari. Ni hiari kwa Tanzania, ni hiari, kulazimishwi. Sasa kama nyie mkipendekeza kwamba iwe lazima. Iwe lazima, eh? Haya. Hiyo itafanyika endapo kutakuwa na sheria inayowabana watu na kuwe na usimamizi, ndipo watoto walioandikishwa waweze kwenda kupiga kura. Vinginevyo tume kama tume haiwezi kupita manyumbani kuita watu watoke wakapige kura. Umenielewa vizuri eh? Ni hiari. Kwa hiyo mpaka sasa tunachofanya sisi ni kutoa elimu ya mpiga kura kama tunavyofanya. Kwa hiyo wewe kama una sikio la kusikia na ukaamua kutekeleza, kama ukupiga 2015, 2020 si utajitokeza. Ina maana kikubwa tunachoweza kufanya sisi ni kutoa elimu ya mpiga kura zaidi na zaidi na kuwafikia wengi zaidi kama ambavyo tunafanya sasa. Mpaka hapo sheria itakapobadilishwa, labda iwe ni lazima kwa aliyejiandikisha kwenda kupiga kura. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio imeweka tunaita kisheria tunaita ouster clause, ambayo inazuilia matokeo yakishatangazwa yasije yakapingwa. Ni mpaka hapo katiba itakaporekebishwa ndipo hapo tume itakaweza kufanya tofauti na ilivyoelekezwa. Kwa sababu ukisoma ibara ya 41 ibara ndogo ya 7 inasema iwapo mgombea ametangazwa na tume ya uchaguzi kwamba amechaguliwa kuwa rais kwa mujibu wa ibara hii, basi hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza kuchaguliwa kwake. Lakini uhakikishie, hatutumii hii ibara vibaya, hatuitumii vibaya. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ndio maana tunaruhusu mawakala wa vyama wawepo kwenye kila hatua ya uchaguzi. Na wakati tunapotangaza matokeo ya rais, hatutangazi mara moja mpaka jioni tukamaliza. Tunatangaza mpaka siku 3. Na tunawapa vyama vya siasa nafasi ya kuleta malalamiko. Kama unasema jimbo fulani matokeo mnayotangaza sio sahihi, kwa sababu mawakala wao wamepewa zile fomu za matokeo ya kwenye kituo, kwenye kata na kwenye jimbo, tunawaambia tuleteeni ili tuangalie. Kama kuna lolote, tunasitisha kutangaza matokeo ya uchaguzi wa rais mpaka hilo jambo lisuluhishwe. Kwa sababu endapo kuna makosa yamefanyika kule, kwa sasa sisi tume hatuhesabu zile kura. Tunaletewa matokeo ambayo ni tayari kutoka kwa wakurugenzi ambao nao wanahakiki kwanza. Tukiletewa yale matokeo kabla ya kuyatangaza tunayahakiki tena, alafu tunatangaza. Na tunapotangaza tuna beam, tuna projector kabisa. Inaonesha jimbo tunalosoma, manispaa ya Bukoba, fulani fulani amepata kura idadi hii, tunaonesha wapiga kura walikuwa ngapi na ile toto pale. Kwa hiyo kama kuna yeyote ambaye anasema mnachotangaza sio sahihi, tunasitisha lile zoezi pale pale, hatuendelei. Kwa sababu tunajua uchaguzi ni amani ya nchi. Ukifanya mzaa kidogo tu, nchi imeingia kwenye vita. Sasa unafikiri kwamba ukiwa kwenye boti, ukiona mwenzio anabomoa boti unasema acha tugawane mbao? Mimi nauliza tu wasomi wangu hapa. Eti wasomi. Mmekaa kwenye boti katikati ya ziwa hapo mnaenda Kemondo. Unasikia jamaa na nyundo. Bam! Na umekaa kwenye hiyo boti ujue.
Bam, alafu naangalia sasa. Shauri yake. Wacha abomoe tugawane mbao. Utasurvive kweli? Kwa hiyo amani ya nchi sio kwenu tu, ni kwetu sote. Kwa hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inahakikisha matokeo yanayotangazwa ni halali na yameridhiwa na watu wote. Lawama za kusema kwamba mimi sijaridhika, hizo zipo. Zingine za msingi, zingine za sekondari. Kura bandia zinakamatwa nchi nzima. Tume inaonekana haijajipanga kiusalama. Kwa staili hiyo mtatuonea. Mkisema kwamba mtu amekamatwa na makura yake ameyachapisha huko, mkasema kwamba tume hatujajipanga kiusalama, mnatuonea. Hatukai nyumbani kwake. Si ndio ukweli huo? Hatukai nyumbani kwake. Si vyeti vyenu vyenyewe vya sekondari vimechapishwa? Watu si wameacha kazi juzi baada ya kusikia uhakiki wa vyeti vya elimu. Lakini ukiangalia na gamba kabisa la NECTA. Limetoka wapi? Tabata. Yaani kuna kamtambo hapo Tabata kalikuwa kanatumika kuandaa vyeti. Si mmeviona? Hawa mkubahatika kuangalia taarifa za habari mlikuwa shuleni. Mliona sio? Baadhi yenu mmeona. Je, tuseme NECTA haijakaa kiusalama? Tutakuwa tunaionea NECTA. Kwa sababu hilo ni jambazi moja tu limekaa mahali likafanya uhuni. Kwa hiyo kwa upande wa kura za tume, mwache abebe hayo mafamba yake. Haingii kwenye sanduku la kupigia kura. Kwa sababu kabla ya kuanza upigaji kura, sanduku linafunguliwa na linawekwa wazi mbele ya mawakala wa vyama vya siasa walioko pale kituoni na watazamaji wa uchaguzi ambao wafungamana na upande wote. Sanduku jamani, ili hapa tupo Na ile sanduku uzuri wake ni translucent. Si mnajua translucent? Inaruhusu mtu kuona kilichopo ndani. Kwa hiyo kabla halijafunguliwa linaonekana halina kitu. Linafunguliwa linaonyeshwa halina kitu. Lakini zinafungwa kwenye mfuniko pembeni. Mfuniko unaachwa kisehemu cha kudumbukiza karatasi ya kura. Wewe ukija na makaratasi yako huko, mawakala wanakutazama wakati, manake mliopiga kura masanduku yanafichwa. Si yanawekwa mahali pa wazi. Ukipiga kura yako ukija si unadumbukiza la rais. Ukiingiza mkono mfukoni wanakuona. Na uzuri kalamu iko pale. Watu ili wafanye ujinga wakadanganya kalamu za tume, ukiandika zinafutika. Unaona? Si tumeweka kalamu pale ili mtu asije akajisachi pale akafanya magumashi ambayo hatakiwi. Lakini viongozi wetu wakapanda majukwani wakasemaje? Msitumie kalamu ya tume kwa sababu ukipigia chama B inafutika inahamia chama A. Sasa mimi nikasema huu muujiza, Mungu tusaidie. Kwa nini isitoke B nako ikahamia A? Vice versa is true. Kwamba hii karatasi ina akili kwamba sasa ni muda wa kuhamia A. Jamani, hata kuna waliokoka wakamzidi Yesu, lakini huo muujiza hajaweza kufanya bado. Mlisikiaga vijana fulani kule Kibaha Sekondari walifanya mtihani wakadanganyana kwenye maombi usiku. Mwenyewe nimeokoka, lakini huo ujinga sifanyi. Wakadanganyana kwamba Yesu ni jibu. Kwa hiyo mtihani mzima akagongaje? Yesu ni jibu. Wewe unaletewa integration ya logarithm unagonga Yesu ni jibu. Hata Yesu angeweza akakushuka akakuchapa vibao. Sema tu Yesu ni mvumilivu. Wewe shuka calculus hapo, piga mahesabu sawa sawa. Usitudanganye hapa. Unaambiwa mambo ya pedestal, sijui rock erosion, sijui kibwasha gani, unasema Yesu ni jibu. Yesu anakujaje kwenye rock? Hey, lazima ujibu kile ambacho ulichofundishwa. Maana hata Yesu mwenyewe alisema mshikeni elimu simwache aende zake. Kwa nini hakusema nipokeeni mimi alafu mtafaulu? Hakuna hiyo. Tena akasema mukomboe wakati. Kwa hiyo wanafunzi mkomboe wakati. Msicheze cheze mkapoteza masomo. Kwa hiyo hawa wanaokamatwa na kura feki, hawa ni wauni. Mmenielewa vizuri? Kwa sababu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, zile karatasi za kura, kuna fomu inaitwa fomu namba 13. Inajaza idadi ya karatasi za kura. Na zile zina serial numbers. Na ndio maana ukishapiga kura, namba yako ya kitambulisho inaandikwa kwenye kile kibutu pale mwisho kwamba huyu ameshapiga kura. Kwa hiyo kama unakuja na karatasi zako, utaziingiza wapi? Maanake mfumo wetu hauruhusu idadi kuzidi ile walioandikishwa. Ukiskani zile fomu za matokeo, mfumo umeambiwa kwamba katika shule ya Kahororo ina wapiga kura 450. Ukileta 451, mfumo wote unageuka rangi nyekundu. Tumefunga kwa sababu walisema kuna watu wanaiba kura. Kwa hiyo tumeweka teknolojia ambayo ikizidi hata karatasi moja, kura moja, idadi moja inakataa. Kwa nini? Ili kukamatana na hao wauni wanaochapisha makaratasi yao huko. Pili, hana muhuri wa tume. Akienda kuchongesha huko, atakapokuja atazingizaje kwa sanduku?
Kwa hiyo ndugu yangu, tume imehakikisha kwamba mawakala wa vyama vya siasa wanakuwepo pale, wanaangalia kila anayeingia. Tena tulisema mtu asiingie na simu kwenye chumba cha kupigia kura. Vyama vya siasa wakakataa. Nchi nyingine unakaguliwa, usikutwe na kitu chochote. Hiyo ni kwa sababu gani? Ya watu wana print karatasi feki kama hizo. Lakini wahakikishieni hakuna karatasi isiyokuwa ya tume inaingia kule, kwa sababu zile karatasi zina muhuri maalum, zina alama maalum ambayo kina kitu kinachoitwa torch inaitwa ultraviolet rays. Tukimulika namna hii tunakwambia ni fake. Kwa hiyo zile karatasi za kura zinakuwa na muhuri wa tume, na yule mtu anapeleka karatasi pale, anaingia kwenye kituturi, anapiga kura, anarudi, anaidumbukiza pale, watu wote wanamuona. Kwa hiyo hawa wanaenda kuchapisha huko, hiyo wanajifurahisha nafsi zao, kwa sababu pia idadi ya kura haitaendana. Naamini nimejibu vizuri hilo swali.
Maswali na majibu hayakuishia hapa, bali wanafunzi wa shule hii ya sekondari ya Kahororo wakaendelea kuuliza maswali ambayo yalipatiwa majibu na mkurugenzi wa huduma za sheria Bwana Emmanuel Kawishe.
Hospitali. Ni mwaka juzi tu kutokana na tafsiri zenye kuleta mkanganyiko nusu uhai wa watu kupotea. Na isingekuwa utamu wa roho mita 200 ingeleta shida. Ningeomba ufafanuzi.
Jina naitwa Adolf Emmanuel. Sasa samahani, nitauliza swali alafu nilijibu, alafu kwenye hilo jibu niongezee swali. Na anayeteua tume ya uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni nani? Mimi kwa ninavyojua ni rais. Sasa nikawa nijiuliza kama ni rais anateua hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi, je, uhuru wa hiyo tume utakuwa wapi? Kwa sababu mimi najua hiyo tume iliyochaguliwa na rais lazima itende kazi kulingana na matakwa ya nani? Ya rais. Sasa hapo je, ina maana tunaviweka wapi hivi vyama vingine ambavyo vinagombea? Kwa hiyo sasa mimi naomba nipewe ufafanuzi juu ya hilo kwamba labda itafanya fanyaje kazi ili kufeva na vyama vingine ambavyo havihusiki kwenye chama tawala.
Sebastian Lucas. Mimi swali langu tu lilikuwa na sawa. Mimi swali langu lilikuwa tu linahusu kwenye upande wa kadi za mpiga kura. Inaonekana kwamba kadi ya mpiga kura ni muhimu sana kwa mtu anayepiga kura. Sasa ikitokea labda baada ya uchaguzi siku kadhaa au siku mbili tatu au miezi kadhaa ile kadi ikaharibika au ikapotea, huyu mtu mtamsaidiaje yani ili awe nayo?
Kuwa mabomu ya machozi inatoa kitisho juu ya wanachama hususan wakati wa uchaguzi na wakati wa kampeni. Je, kuna sheria gani katika tume ya uchaguzi ambayo inaruhusu askari polisi kwamba afanye hivyo?
Ndio raha yangu mimi, kwa sababu nimekuja huku kwa sababu hiyo. Erwin, kama nimepata jina vizuri ni Erwin. Anasema tume wanapiga kura lini? Tunapiga kura siku ya kupiga kura. Ile siku ambayo nyinyi mnapiga na sisi ndio tunapiga. Na tunaenda kwenye vituo tulivyojiandikisha kama nyinyi mlivyojiandikisha. Siruhusiwi kupigiwa mahali popote. Lazima niende kwenye kituo changu. Mimi nijiandikisha kituo cha Kibangu shule ya msingi. Ofisi za tume ziko Posta. Kwa hiyo niliamka asubuhi nikaenda nikapanga foleni. Ilipofika nafasi yangu nikapiga. Lakini by the time nafika hapo mbele yangu kulikuwa na watu zaidi ya 200. Wengi bahati nzuri walikuwa wameniona wakati natoa elimu ya mpiga kura. Kwa hiyo nilipofika, jamaa huyu alikuwa anaongea, huyu alikuwa mpe nafasi aende, mpe nafasi aende. Kwa hiyo sikupanga foleni muda mrefu na wakanitafutia na jina langu. Wakanisha alikuwa hapa kwenye kituo hiki hapa. Kwa hiyo bahati nzuri nikapiga kura mapema, nikaondoka nikaenda ofisini kuendelea na majukumu. Kuwapeleka kwenye kituo cha kupigia kura wala kuwarudisha. Unakatazwa kusolicit watu wanaokuja kwenye eneo la kupigia kura. Na sheria ya uchaguzi pia inasema kampeni zinaisha siku moja kabla ya uchaguzi. We mpambe siku ya kupiga kura unapamba nini? Wawakamate sawa sawa kwa sababu wanavunja sheria. Na mimi sitaongea kwa kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa eti imefanyika vibaya. Kama wanapiga kampeni siku ya kupiga kura, mimi natamani kwamba angekuwa ameswekwa ndani. Kama aliswekwa ndani nitamani ningesikia kesi alafu mimi ningekuja kuprosecute. Kwa sababu hao watu wanahatarisha amani. We chama A unapamba hapa, chama B akija kipamba patatoshea. Na ndio mahakama iliamua hata hizo mita 200 hakuna. Ninyi mnatangaza mnalinda mita 200, hawa watangazi. Siku ikifika unafikiri patatosha? Kila mmoja atakuja kulinda, hamjabondana bado. Lazima mtafumuana, kila mtu atasema tunalinda tunalinda. Kwa hiyo niseme tu, hairuhusiwi kupiga kura siku ile ya kupiga kura, hairuhusiwi kupiga kampeni siku ya kupiga kura, hairuhusiwi kumobilize. Wewe njoo piga kura yako, ondoka. Kama watu wanajikusanya, sheria inaruhusu kuwakamata na wahukumiwe. Kwa hiyo usije ukadanganywa siku ya kupiga kura ukajipitisha. Usivae sare ya chama wala usibebe nembo ya chama wala usionyeshe ishara yote kwamba unamuunga mkono mgombea wa chama fulani. Sheria imekataza.
Mkibahatika kupata sheria ya taifa ya uchaguzi, kasomeni kifungu cha 104. Mtaona inakataza sheria. Kwa hiyo hao waliofanya hivyo wakakamatwa na madaraka alafu wanaondoka hawajatimiza. Tume tunafanya nini? Hatufanyi chochote. Ndio hivyo au nimedanganya? Ndio hivyo, tume hatufanyi. Alikuwa anajiburudisha na swali limeishia hapo, sitaki kumaliza energy yangu. Kuna sheria ya jeshi la polisi. Wana taratibu zao walizopewa. Ikiwa katika alifanya kitu hiki hapa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi haisimamii jeshi la polisi. Kwa kifupi tu naweza nikasema ili swali hili hapa ni wrong posted. Wrongly posted. Kwa hiyo sitakuwa na majibu hapa kwamba wanaruhusiwa kupiga mabomu au kutandika bakora saa ngapi. Hiyo labda tukasome sheria ya jeshi la
Na mtazamaji wa NEC TV, kufikia hapa tumefikia mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya kipindi hiki cha utoaji wa elimu ya mpiga kura katika shule ya sekondari ya Kahororo iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Usiache kufuatilia sehemu ya pili ya kipindi hiki kujua mambo muhimu yanayohusu mchakato wa uchaguzi, ikiwemo je, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewahi kufikiria kuongeza siku za kupiga kura ili kuwapa nafasi wapiga kura wengi ambao wanashindwa kupiga kura kutokana na kukosa muda wa kutimiza haki yao ya kidemokrasia ya kuwachagua viongozi wanaowataka. Mimi naitwa Hussein Makame. Nikukumbushe usisahau kufinda au kwa lugha ya Kiingereza kusubscribe akaunti yetu ya YouTube ya NEC Online TV Tanzania ili kupata moja kwa moja vipindi vya elimu ya mpiga kura na mambo kede kede kutoka hapa NEC TV. Kwa heri.